Biblia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora ama Wimbo wa Suleimani ama Kiingereza inaitwa Song of Solomon. Song of Solomon chapter 2 and verse 15. Song of Solomon chapter 2 sura ya pili mstari wa 15. Nitasoma kwa Kiingereza halafu nisome kwa Kiswahili. Biblia inasema, "Catch us the foxes. The little foxes that spoil the vines. For our vines have tender grapes." Neno kwa Kiswahili inasema tushikie bweha. Bweha gani? Bweha wadogo, hata sio bweha wakubwa, ambao wanaharibu mizabibu. Na Biblia inazidi tena kusema kwa sababu zabibu zetu zina ama mizabibu yetu ina zabibu zilizo nyororo, ina zabibu zilizo nyororo. Nataka tuangalie hili neno na tuone ni ujumbe gani ambao Mungu yuko nao katika hili neno ambalo liko katika Song of Solomon chapter 2 and verse 15. Jambo la kwanza, bweha ni wanyama ambao hawakuli matawi, wanakula nyama. Tunawaita they are not herbivorous but they are carnivorous. Hawakuli matawi. Bweha hata ukimwachilia shamba ambalo lina mahindi, shamba ambalo lina maharagwe, bweha hakuli mahindi na hakuli mizabibu. So bweha anakula nyama. Kwa hivyo bweha hapa anaingilia wapi na mizabibu? Kwa sababu mwandishi wa kitabu hiki anasema hawa bweha kwanza ni wale wadogo, ni bweha ambao ni wanyonge, ni bweha ambao si wakubwa, lakini kazi yao wanaharibu mizabibu hmm? Na hii mizabibu ina zabibu nyororo. Kwa hivyo hawa bweha ni kina gani? Ni kina nani? Na nilipokuwa nikisoma hili neno na ninazidi kulichambua na pia kusikia ujumbe mwingi wa hili neno, jambo la kwanza nikapata ya kwamba ufunuo wa hili neno na kuna watu ambao wana roho ya bweha na hawa sio watu ambao wako na nguvu. Hawa ni watu ambao ni hafifu, wanyonge, wadhaifu kama hawa bweha wadogo. Na kazi yao hawa watu ambao walio na roho ya bweha kama hawa, kazi yao ni kuharibu kitu ambacho hakitawafaidi. Kwa sababu kwa nini bweha aharibu mizabibu na hakuli mizabibu? Ha? Haya, tena ukiangalia zabibu ni kitu ambacho ni cha thamani. It is something treasurable. Ukiangalia zabibu, hata ukienda hapa sokoni, zabibu zinauzwa pesa nyingi. Zabibu ni matunda ambayo yanauzwa pesa nyingi. Ha? Zabibu, ukiangalia bei ya zabibu sio kama bei ya matunda. Ha? Zabibu zina pesa nyingi. Kwa hivyo roho ya bweha ni roho ambayo ni ya watu ambao ni wanyonge, watu ambao hawajiwezi, ni watu ambao ni wanyonge, ni hafifu, lakini kazi yao ni kuharibu vitu ambavyo ni vya thamani. Kazi yao ni kuharibu vitu vizuri. Hmm? Ni watu ambao ni wanyonge. Wacha nieleze, utakuta mtu ambaye anaharibu biashara ya mtu na si ya kwamba hiyo biashara itamfaidi ha? Hiyo ni roho ya bweha, bweha ambao wanaharibu zabibu na ni zabibu ambazo hawatakula. Kwa nini bweha aharibu zabibu na yeye mwenyewe hakuli zabibu ha? Kwa nini bweha asiharibu, asishambulie wanyama au mbuzi au ng'ombe au wanadamu? Kwa sababu bweha anakula nyama, bweha anakula kuku, bweha anakula kondoo, bweha anakula wanyama wa msituni na wa nyumbani. Na bweha akikutana hata na mwanadamu, nyama ya mwanadamu anaweza kula. Kwa hivyo, kwa nini bweha awache nyama za wanyama akuje ashambulie mizabibu, na hiyo mizabibu hata ikula haitamsaidia? Kwa hivyo kazi yake ni anatingiza mti wa zabibu, zabibu zinaanguka.
Yaani kazi yake ni aharibu. Hawa kuna watu ambao wako na roho kama ya bweha huyu, kazi yao wanaharibu kitu ambacho hakiwezi wafaidi wao. Hiki ni kitu ambacho hakiwezi mfaidi yeye. Yeye roho mmoja wa bweha ambayo nimeona ni watu ambao wanaharibu watu ambao ni gifted, watu ambao ni talented. Anakutana na mtu ambaye ako na talanta ya uimbaji, ako na talanta ya maybe talanta ya usanii, ako na kipawa, Mungu amembariki na kipawa, lakini panatokea mtu aliye na roho ya bweha anamuharibu, na huyu hicho kipawa hakiwezi fanya kazi ndani yake. Sijui kama unanielewa. Unakutana na mtu ambaye anakutana na mtu, hata kuna watu ambao wanakutana na watoto ambao ni werevu sana, wanapita shule, anaharibu vile atamroga, vile ambavyo atamuangamiza, na sio ya kwamba ati akili zile za yule mtoto atazichukua ziingie ndani yake. Hapana, sio kwamba atahamisha zile akili za yule mtoto aziweke kwa kichwa ya mtoto wake. Hapana, lakini atamharibu yule mtoto. Hata saa ingine anawekewa sumu ama anapelekwa kwa waganga, anarogwa. Mtoto alikuwa ni mwerevu, anapita mtihani, anaanguka, anaharibika kichwa. Hata hawa watu wengi unaona wakitembea wenda wazimu. Wengi ni watu ambao wameharibiwa vichwa na watu wamerogwa, wengine walipewa pombe, wengine they were introduced, wengine walikuwa introduced kwa dawa za kulevya. Mtu tu anaangalia mtoto wako ni mwerevu, akiona mtoto wako ni mwerevu na hizo akili za mtoto wako haziwezi hamia kichwa cha mtoto wake, haziwezi hamia kichwa chake, anakuwa na roho kama hii. Song of Solomon chapter 2 verse 15 inaongea the little foxes that destroy the vines. Hizi ni roho, ni bweha ambao wanaharibu mizabibu, na wakiharibu mizabibu sio kwamba zile zabibu zitawasaidia. Haleluya! Zile zabibu wametingiza hiyo miti ya mizabibu, lakini haiwezi ikawasaidia. Ha? Na zile zabibu zinaharibika, na zile zabibu bweha hakuli. Mtu anachukua mtoto wako anamharibu, na akili zake hazichukui zifanye kazi ndani yake. Mtu tu anasikia kuna mtu anaenda ng'ambo. Nishaona watu wanasema ati ya kwamba wanaenda ng'ambo, na mtu tu amepewa kama visa ya kwenda ng'ambo, na wakati ambapo amepewa kama visa ya kwenda ng'ambo, wewe mwenyewe embassy haiwezi cancel visa ya yule mtu ikupatie wewe. Ha? Unaona mtu anaenda embassy, nishaona mpaka hawa hapa Kenya kuna watu ambao wako na roho mbaya. Mtu anaenda embassy ama anapiga simu anasema ya kwamba yule mtu ambaye amepewa visa sijui ako na deni yake, sijui anatoroka, sijui anatoroka anaacha bibi yake, sijui anatoroka ameiba mali yake. Let me tell you, hiyo nafasi ambayo yule mtu amepewa visa, embassy haiwezi ikacancel hiyo visa ikupatie wewe. Yule ndiye amepewa. Hawawezi wakasema ya kwamba okay, tumesikia ni kutoroka anatoroka, na tumesikia umepiga simu ukasema anaacha bibi yake na watoto ama amedesert kazi yake ama amekuibia. Sasa leta passport yako tukuwekee visa wewe usafiri. Embassy haiwezi ikasema hivyo, lakini wewe ni mtu uliye na roho ya bweha wadogo sana sana. Hawa watu ambao wanafanya hii kazi ni watu wanyonge, ni watu wenye wivu, ni watu very weak, ni watu very malicious, ni watu ambao ni wanyonge. Biblia haisemi ati bweha wakubwa walio na nguvu. Biblia inasema kwamba they are little foxes. Hawa ni watu ambao wana akili ndogo, ni watu wako na maono madogo, ni watu ambao wako na roho kidogo. Badala afurahie baraka yako, anajaribu vile ambavyo atakuchimbia. Badala afurahie. Hata kuna watu wengine wanakuanga ng'ambo, unapewa visa hapa, unafika kule ng'ambo, na yeye ndiye alikuandikia mpaka barua, alikuandikia mpaka invitation letter. Ha? Na maybe for any reason, maybe akikuandikia hiyo barua alidhania utapewa visa, you will not succeed. Kwa hivyo akisikia kwamba umefika na umesafiri umefika, Anafunga simu ya? Maybe hata akipigiwa labda randomly, maybe immigration anaweza piga simu wa confirm kama kuna mgeni unatarajia, unakuta yule mtu anakosa kuchukua simu, ama kuna wale wanachukua simu wanakubetray, wanakudisown, wanasema hawakujui, wanasema haukuji kwao, na ni wao ndiye alikuandikia barua, alikuandikia barua ya invitation, akakuinvite uende kwake. Maybe kuna wale wanasema hawakujui for a good reason. Maybe ulipopewa visa ulianza tabia mbaya, ama wamegundua maybe you're not coming in good faith. Lakini naongea habari ya wale ambao amekuita, amekuinvite, na baada ya kufika, unafika port of entry, unafika ng'ambo, anapigiwa simu, anakudisown, anasema ya kwamba hakujui. Wale pia ni watu ambao ndio Biblia inaongea habari ya bweha wadogo ambao wanaharibu. Yeye anakuharibia hiyo opportunity, na sio kwamba hiyo opportunity itamsaidia. Ha? Kwa nini? Na wewe ambaye labda unasafiri kutoka hapa, unasikia mtu amepewa visa, unasikia mtu amepewa scholarship, unasikia mtoto, unasikia kuna msichana fulani wa jirani yako, wa rafiki yako anaolewa, unasikia kuna kijana anaoa, unamharibu yule kijana, na sio kwamba yule msichana anaoa ati atakuja aolewe kwako, na sio kwamba yule kijana anaoa ati atakuja aoe msichana wako. Imagine wengine, roho hii ya little foxes ya bweha wadogo ni watu wanaharibu ndoa za watu, na si ati ya kwamba utaenda kuolewa kule. Wewe mwenyewe unaharibu ndoa ya mtu, unaharibu uhusiano wa mtu na mumeo au na mkewe, na si ya kwamba utaenda uolewe kule. Hapana, si ya kwamba utaolewa na yule mzee, si ya kwamba utaoa yule mama. Unaharibu ndoa ya mtu, na wewe ndiyo Biblia inaongea juu yako, bweha mnyonge, bweha mdogo. Wewe ni mtu wa maono madogo. Badala ukuze ndoa yako, badala ukuze familia yako iwe na nguvu, uiombee, ha? Uitabirie, ufanye kazi na bidii na uwe mvumilivu, na hiyo familia yako itasimama kama familia ya jirani wako. Hiyo familia yako itasimama kama familia ya rafiki wako. Usiharibu ndoa ya mtu, na si ya kwamba utaenda kuolewa kule. Usiharibu biashara ya mtu, na si eti ya kwamba wewe utafungua hiyo biashara ufaulu. Lazima uelewe ya kwamba kuna watu ambao wanabarikiwa sio kwa sababu ya wao ni nani, hapana. Wanabarikiwa kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yao, mbegu ya Mungu iko ndani yao. Hata umpeleke jangwani atabarikiwa. Hata umpeleke wapi atabarikiwa. Angalia mfano wa Abraham. Abraham popote alipoenda alibarikiwa, haikujalisha alikuwa wapi. Na niliona mhubiri mwingine juzi aliongea vizuri sana, akasema ya kwamba hata wakati Abraham alikuwa wanabishana na Loti, na Loti akachagua kwenda kule mabondeni na Abraham akachagua kwingineko. Loti alirudi kupata shida. Ilibidi aokolewe na Abraham, maana Abraham haikujalisha ati anakaa mabondeni au milimani, hapana. Ilitegemea, je, mbegu ya Mungu iko ndani yake? Na wakati mbegu ya Mungu ilikuwa ndani ya Abraham, hata kama angepanda milimani, hata kama angeenda mabondeni, hata kama angekaa kwenye miamba, hata kama angekaa kwenye mito, bado Abraham angebarikiwa. Haleluya! Kwa hivyo kuna watu ambao hata ukijaribu kuangamiza hawezi ondoa mbegu ya Mungu ambayo iko ndani yao. Hebu turudi tena hapa, wimbo ulio bora ama wimbo wa Sulemani sura ya 2 mstari wa 15, ati nishikieni bweha. Ni bweha gani? Bweha wadogo ambao wanaharibu mizabibu. Na unajua hawa wanaharibu mizabibu wakati zabibu zimejaa, the tender vines, the tender grapes. Wakati na hii ni kumaanisha kuna watu walio na roho mbaya wanakuja tu kukuangamizia ndoto yako wakati hiyo ndoto imeiva, wakati hiyo ndoto iko mahali ambapo inahitaji ipaliliwe, ishikiliwe. Hiyo ndoto imechomoka, the dream is so tender. Badala ya waje washikilie ile ndoto alafu ikue, badala wasikie kwamba unaenda ng'ambo, wakusapoti, wakuombee, maana wakati wa kwenda ng'ambo ni wakati ndoto it is very tender. Unahitaji msaada, unahitaji watu wa kusimama na wewe. Kuna watu wanaangamiza.
Watu wakati biashara ni changa, it is very tender, just like the tender grapes. Badala waje wakushikilie, wablock upepo ambao unatingiza miti inaangusha zile zabibu ambazo ni changa na mti ni mchanga, badala waje wakushikilie. Maana watu ambao ni muhimu sana katika maisha ni watu ambao wanakushikilia wakati wa unyonge wako, in your tenderness, in your tender season, in your tender experiences, in your tender goings, wakati ambapo uko katika unyonge wa maisha, wakati ndoa yako ni changa, wakati biashara yako ni changa, wakati maono yako ni machanga. Hata kuna watu wanakuja wanaona mhubiri mzuri tu ako na roho mzuri na nia nzuri, anaanza kuhubiria watu na kanisa ni changa, wanakuja wanaharibu lile kanisa changa. Ni kama kutingiza mti ulio na zabibu, na zile zabibu ni very tender, ni changa, ni nyororo, ni wakati ambapo zinahitaji kushikiliwa, they are very tender, ni ndogo. Badala wa fan, badala wapulizie, badala washikilie yule mhubiri wakati ule, wakati maono ni machanga, badala wamshikilie, wamuombee, wanakuja kuharibu ndoto yake wakati hiyo ndoto it is in the formative stages. Ni wakati ambapo anapulizia yale maono, ni wakati ambapo anashikilia ile ndoto, ni wakati ambapo maono yale na ile koli na ule mwito anajaribu kuushikilia na kuupigania. Wale watu wanakuja wanashambulia ile ndoto yake. Mungu na akulinde na mbweha ambao wanakuja kuharibu mizabibu wakati zabibu ziko changa, ziko ndogo, ziko nyororo, hazijakomaa, hazijashikamana. Mungu akulinde. Hata watu wengine wanaharibu nyota ya mtu. Hata unaweza ona mtu anaharibu nyota ya mtu ya kisiasa, na si ati ya kwamba yule mtu ataondoka na wewe uchukue nafasi yake. Ha? Ni roho ya bweha wanaoharibu zabibu zilizo nyororo, bweha wadogo wanaoharibu zabibu wakati ziko ndogo. Unaharibu nyota ya mtu, unaharibu maono ya mtu, unaharibu mwito wa mtu, unachimbia yule mtu, unamkata mizizi yake, unaharibu biashara ya mtu, unaharibu kazi ya mtu, na si ya kwamba atafutwa kazi uajiriwe. Unaharibu ndoa ya mtu, si ya kwamba yule mtu akifukuza bibi yake ati utaolewa pale, ati akiachana na mume wake ati wewe utachukua mume wake. Si ya kwamba ati wakiwachana na watoto, watoto wako watazaliwa kule. Hapana, ni mbweha ambaye hakuli zabibu, mbweha hakuli matunda, mbweha hakuli majani, mbweha hakuli nyasi, mbweha anakula nyama. Badala ya mbweha akatafute wanyama awinde akule ashibe, anaharibu mizabibu ambayo haitamfaidi. Hawa ni watu ambao badala watafute maono yao, badala waje kwako wakuuliza ulifanya nini, umeenda ng'ambo, mimi naweza enda ng'ambo kwa njia gani? Mimi napendezwa na watu ambao they are very honest. Wanakuja wanakuambia nimejaribu biashara nimeshindwa. What can I do? How did you succeed? Ulishindaje katika huduma? Ulishindaje? Ulitoboaje? Ulipata visa namna gani? Ulipata scholarship namna gani? Ulipata green card namna gani? Ulipata biashara namna gani? Ulijenga nyumba namna gani? Hawa ni watu ambao ni wazuri sana, wanakuja wanakuuliza, wanakuambia please, can you share some insight? Can you share some idea? Hebu nipe tu mawazo, hebu nipe mashauri. Kuna watu wanakuja wanakaa na wewe, hata wanakuambia I don't even mind kulipa consultation. Hebu tu nieleze kuliendaje? Ha? Ulijipata hapa namna gani? Ulioaje? Ndoa yako ilisimama namna gani? Hebu niambie, mke wako huwa mnapelekanaje? Vita vya ndoa mnazishinda namna gani? Hawa ni watu ambao ni very honest. Badala atingize mzabibu uangushe zabibu ambazo ni nyororo, anakuja anakuambia ya kwamba nionyeshe njia, nionyeshe biashara naweza ifanya namna gani, naweza ajiriwaje, naweza tafuta kazi namna gani na nipate kazi. Haleluya! Mungu akuunganisha na watu ambao wana roho ya kupalilia mzabibu wako usiangushe zabibu. Mungu akuunganishe na watu ambao wana unyenyekevu wa kuja kwako na kuomba mashauri na kuomba ya kwamba nipe mashauri, nichanue, nionyeshe nitafanya namna gani, nionyeshe hii huduma ulishindaje, Unapoenda unahubiri watu wanakosa kuokoka, unaendeleaje? I mean, tell me how did you become resilient? How did you become very perseverant? Wewe ulishindaje? Watu kama wale ni wazuri sana maana they are ready to learn from you. Haleluya! Lakini kuna watu ambao nimesema nikimalizia kwa jina la Yesu, watu ambao wana roho ya bweha, ambao wanakuja anatingiza mti, anatingiza maembe, anaanguka. Bweha hakuli maembe, anatingiza avocado zinaanguka. Bweha hakuli avocado, bweha anakula nyama. Ni kama mbuzi auwe mnyama na akulangi nyama ha? Mbuzi auwe mnyama na akulangi nyama. Kwa nini uangamize kitu ambacho wewe mwenyewe hakija kufaidi? Kwa nini uwe ndoto ya mtu? Kwa nini uharibu mtoto wa mtu? Kwa nini